Wapenzi watazamaji popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Happy Sabbath. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Taarifa za hivi punde ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari ni kwamba uwanja wa ndege, sehemu moja ya uwanja wa ndege Jomo Kenyatta International Airport inazidi kuwaka moto. Tunaambiwa kwamba a wildfire has erupted on a part of the Jomo Kenyatta International Airport grassland. According to the Kenya Red Cross, the fire has consumed the area towards 75 Airport North Road. The fire has been burning for nearly 30 minutes now. Videos and images seen by Kenyan media online shows the wildfire spreading on the grass area that nears the airport's runway. One video shot from inside a landing plane shows the fire is near the runway. Unasikia mpenzi mtazamaji, moto huu ulianza, haujulikani kitu ambacho kimeweza kuanzisha huu moto. By the way, kabla hatujaanza kuzungumza moto, kuna Wakenya ambao wataniuliza, kwani Ezra unazungumzia moto, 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 hatuoni moto ukiwaka? Please angalia hii kanda, ninarudi tuzungumzie.
Why is it burning?
Where's my camera? Where's my camera is delaying. Camera, why are you? Ni mingi.
No. Is there even anything being done to contain it?
Yeah, pale mahali kuna blue colors.
Oh, uko hizo ni fire whatever.
At those pictures, you can see that fire services are on site. We wait for a statement from the Kenya Airports Authority, but there you have it, a plane coming into land as a fire blazes adjacent alongside the runway. Those fields are at the Jomo Kenyatta International Airport. We have our cameraman Eric Sinta on site. Those pictures are live, and we have seen images of fire services making their way to the scene, to the site, in efforts to put out the fire. The cause of the fire is yet to be established, but we do expect at any moment a statement from the Kenya Airports Authority. If you're just joining us, this is breaking news. There is a fire at the Jomo Kenyatta International Airport. That is the field alongside the runway. We've just seen a plane come in to land, and we've also seen fire services, the blue and the red and the white lights of fire services making their way there, and in an effort to put out the fire. Those pictures being brought to us by our cameraman, Eric Isinta. And you can see the fire quite clearly from the eastern bypass, and it is concentrated on the fields of the airport adjacent to the runway. The fire cause of the fire is yet to be established.
Fire engines and the police are on the scenes as they aim to contain the fire and mitigate the situation. According to the Red Cross, the engines are fighting the blaze but are yet to contain it. No government authority has confirmed the fire breakout, and it remains unclear whether the fire incident will disrupt travel at the busy airport. Wapenzi watazamaji, ninawakaribisha kwa mara ya pili tuweze kuendelea na hizi taarifa. Unasikia wapenzi watazamaji, mpaka sasa hivi hakuna shirika la kiserikali limeweza kujitokeza kuweza kutoa taarifa kamili kuhusiana na huu moto. Na cha kushangaza wapenzi watazamaji, wazima moto wamekuwa pale wakijaribu kuzima moto, lakini hawajaweza kufua dafu ama Juhudi zao za kujaribu kuzima ule moto hazijaweza kufua dafu, kwani moto ule unasambaa kwa kasi. Wacha tu niweze kukuuliza hivi mpenzi mtazamaji, kama kisa ambacho kimeweza kutokea karibu na uwanja wa ndege kinachukua almost 2 hours kuweza kumaliza, hebu jiulize kama ni nyumba ambayo ilikuwa inaungua interior part of Nairobi, what will happen? Kama jijini Nairobi at the busiest airport, Jomo Kenyatta International Airport. And by the way, it was just yesterday it won an award as the busiest airport in Africa. But at the busiest airport in Africa, it can even take 3 hours to put off the fire that is burning. Yaani inaweza kachukua almost 3 hours kuweza kuzima moto ambao unawaka. Hicho ndicho kitu ambacho kinanishangaza. Taarifa hizi ziliweza kusema, unajua aje wapenzi watazamaji, according to the Kenya Red Cross, the fire has consumed the area towards 75 Airport North Road. The fire has been burning for nearly 30 minutes. Yaani moto umekuwa ukiwaka kwa madakika 30 ambayo yamepita, nusu saa. Kwa hiyo nusu saa wazima moto wamekuwa wakijaribu, hawajaweza kufanikiwa. Polisi wamejaribu kuingilia kati kusuluhisha hili tatizo, hawajaweza kufanikiwa. Sasa kama imagine JKIA hawajaweza kusaidika, what about ingekuwa ni nyumba ambazo zinaungua jijini Nairobi? Itachukua almost 6 hours kuweza kuzima huo moto wa nyumba. Kumaanisha taifa hili letu la Kenya ambalo Rais Ruto, rais wetu wa taifa letu la Kenya, anasema eti kwamba ameweza kulisogeza kwa hatua nyingine, bado taifa hili la Kenya halijaweza kujitayarisha kwa lolote lile ambalo litatendeka. Kama taifa hili letu la Kenya lingekuwa limejitayarisha, uwanja kama huu ni facility kubwa ya serikali, wangekuwa wamejitayarisha mapema. Kama ni fire brigades wameweza kujiweka tayari, kwa sababu let me tell you, ndege inaweza ikakuwa inakimbia itake kupaa juu angani, ukute kwamba imeweza kushika moto. Sio kisa cha kwanza ndege kushika moto. Amerika imeweza kutendeka hivyo. So fire brigades wanafaa kujaa pale. Unasikia moto huu ulikuwa unachoma nyasi, ni moto ambao unaenea. What about huo moto ukipata nyumba za JKIA? Na ndege furthermore zilikuwa zinatua, zinakimbia kwa runway, yani ile barabara ambazo ndege zinakimbia na moto unazidi kuwaka. Kumaanisha serikali haijaweza kujiandaa kutatua changamoto zozote zile ambazo zitatendeka. Kama huu ni moto ambao umeweza kuzuka JKIA na bado serikali haijaweza kujitayarisha, hebu jiulize kama pandemic yoyote ya ugonjwa inaweza ikatokea katika taifa letu, tunaweza tukazima ile pandemic kweli, lile janga la ugonjwa? Kumaanisha sasa penye imeweza kufika, kila wizara inafaa kujiandaa kwa lolote. Mliona ule moto ambao uliweza kuzuka, sijui ilikuwa ni California, America ama wapi, ama Carolina. Moto ulizuka pale bila serikali kujiandaa, ukasambaa sana, nyumba nyingi zikaungua. I think lile lingekuwa ni funzo kwa mataifa mengine kwamba mnapaswa kuweza kujiandaa kwa lolote lile ambalo litatendeka. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji, lakini kulingana na mimi naona kwamba bado hatujaweza kujiandaa kwa kutosha ili kuweza kukabiliana maybe na kwa changamoto lolote lile ambalo huenda likaweza kututendekea. Tupatane kwa kanda ijayo. Mwenyezi Mungu awabariki, tukiwa tunazidi kung'amua kiini kile ambacho kimeweza kusababisha moto huu.